Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Tukiingia katika darsa yetu moja kwa moja, tulieleza kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam baada ya vita vya Hunain alienda katika mji wa Taif, na sababu ya Rasul sallallahu alayhi wasallam kukusudia mji huo ni kwamba wale maadui walikuwa wakipigana naye wakiongozwa na Malik ibn Auf an-Nasri pamoja na Thaqif, walikimbia wakaingia ndani ya mji wa Taif. So Rasul sallallahu alaihi wasallam akawafuata mpaka katika mji huo, na pindi alipowaona Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliona kwamba washatangulia, washaingia ndani ya ngome, tukasema fortress kwa lugha ya Kiingereza. Hapo Rasul sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wakatafuta kila mbinu na njia kuweza kuingia na kuweza kufanya na kuwaletea sababu ya kuwatoa watoke nje. Wakakaa nje kwa muda siku 10, ikasemekana siku 13, ikasemekana siku 20 na kadhaa, takriban mwezi, lakini hawakutoka, na wao wakaanza kuwarushia masahaba na Waislamu mishale mpaka Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaondoka sehemu hiyo. Na pia wakatumia almanajiq au manajiq, na tukasema ya kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kutumia hii minjaniq, afwan, minjaniq ni catapult. Catapult ni ile ambaye mtu huenda tukasema akavuta ile mbao kama ambaye kuna elastic, ni kama ambaye kuna mpira, akaeka kitu jiwe pale, kisha akaachilia ikaingia ndani. Sasa hii hujulikana kama minjaniq. Kadhalika wakatumia adababa, wakachukua mbao kwa upande mmoja na kwa upande mwingine wakafinika kwa ngozi, wakawa wako chini wajificha, mshale ikija haiwapati. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaenda akapumzika na akaota ndoto, na hapo ndo tulipokwamia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoamua kwenda kujipumzisha, akawa ni mwenye kuota usiku, afwan, akawa ni mwenye kuota na kuona mambo katika usingizi. Akamwita Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Abu Bakar radhiyallahu anhu alipoitwa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomuita, qala ya Aba Bakar inni raaitu anni uhdiyat li qa'batun mamlu'atun zubda fanaqaraha dikun faharaqa ma fiha. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Bakar, Aba Bakar, nimeota na katika ndoto nimeota nimetunukiwa nikapewa zawadi chombo ndani yake kuna mafuta na imejaa mafuta, kama zubda ni samli. Asema fanaqaraha dik, akaja kuku ama jogoo, akaja ni mwenye kudonadona hiyo chombo mpaka ikamwaika, faharaka mafiha, mpaka ile chombo ikamwaga mafuta yote akamwaika chini. Sasa hii ni ndoto na ina maana na lazima ifasiriwe. Abu Bakar radhiyallahu anhu akasema, ma adhunnu an tudrika minhum yawmaka hadha ma turid. Akamwambia Rasulullah, hii ndoto ina maana, sidhani leo utaweza kufanikiwa kuweza kupenya huku ndani, na baadaye itakuja tutaona maana ile ndoto. Abu Bakar akasema, ya Rasulullah, ma adhunnu an tudrika minhum yawmaka hadha ma turid. Akasema, I don't think you'll achieve what you wanted to achieve today. Madamu hii ndo ndoto, hii ndo tafsiri yake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, wa ana la ara dhalik, na mimi pia sioni kama leo nitatoboa kwamba tutaweza kuwashinda. Wakakaa muda, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akashindwa kupenya.
Akamwambia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, baada ya kukaa siku nyingi nje ya Taif, qala nadi fi nnas inna qafiluna insha Allah, waite watu waambie kwamba twarudi, tumeshindwa, waambie kwamba twarudi. Fathaqula dhalika ala almuslimin wastankaruhu, Waislamu hawakufurahia kwamba wameambiwa warudi na hawakupendezwa. Waqalu, wakasema, nadhhabu wala naftahu ya Rasulullah, tumeweza kufungua Makka, eti hapa twarudi na twashindwa kufungua, na Makka tumeirudisha, hawa hawatushindi. Lakini Rasul akumbuka ile ndoto alifanya nini? Aliona. Qala sallallahu alayhi wasallam, ughdu ala alqital, mmesema hivyo basi twendeni tukapigane, twendeni vita. Qala faghadau fa asabahum jiraha, wakaenda, walipoenda wakarushiwa mishale na kuumizwa, na hii ndo mpaka wakaanguka chini. Na hii ndo tafsiri ya ndoto ile, bimaana yule mwenye kudonadona kuku ni zile mishale ndo zinadonadona na mafuta kumwaika, bimaana kwamba wao wataumizwa mpaka waanguke chini, wengine waumie. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam awaambia tumeshindwa, turudini. Wakainsist wakasema, illa Makka tumeweza vipi Taif tushinde? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia ughdu ala alqital, twendeni tukapigane. Faghadau fa asabahum jirah, wakaenda lakini walipata majeruhi, walirushiwa mishale ikawadona na kuwaumiza mpaka wakapata majeruhi. Faqalu ya Rasul Allah ahraqatna nibalu Thaqif fad'u Allah alaihim, asema ya Rasul Allah, hawa Thaqif mikuki zao na mishale wanazozitupa zimetumiza na kutujeruhi mpaka twashindwa kutembea kisawasawa. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, fad'u Allah alaihim, walaani hawa Thaqif. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akanyanyua mkono akasema, Allahumma hdi Thaqifan wati bihim, ya Rab, usiwaangamize Thaqif, waongoze, wapatie hidaya na wajalie waje. Na naam, baada muda tutakuja tutaona Thaqif hawa watakuja Madina waingie katika Uislamu kwa baraka za dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia watu, inna qafiluna ghadan insha Allah. Ar-Rasul akawaambia kesho twenda sisi. Fasurru bidhalika wa adhanuhu, lakini safari hii walipoambia kesho twaenda hawakukataa, wakafurahi na wakakubali na wakamsikiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waja'alu yarhaluna wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhhak, wakawa ni wenye kufunga virago na Mtume wacheka. Hawa mara ya kwanza niliwaambia walikataa, mpaka waende waumie ndo wasikize. Akawa wacheka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam, waqad istajaba Allah subhanahu wa ta'ala lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam faata bithaqif muslimin qabla an yartahila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min aljir'ana kama sayati. Na tutakuja tutaona kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam hajafika Madina, Athaqif wote watatoka Taif watakuja kwa Mtume, kabila nzima ingie katika Uislamu. Akaja katika kundi sasa, walipokuwa ni wenye kwenda kukusudia kule, waliporudi wakafika sehemu julikana kama Jirana, na hii ndo sehemu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamua kupiga kambi kupumzika, kisha baadaye kuendelea na safari yake. Alipokuwa katika sehemu hii, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akakutana na mambo ambayo yanayomfurahisha. Katika mambo ambayo yalimfurahisha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa Jirana ni kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alikutana na Suraqa ibn Malik al-Ju'shami. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikutana na Suraqa ili hali si Mwislamu. Huyu Suraqa akaingia katika jeshi la Waislamu Alipoingia katika jeshi, watu wakaanza kumsukuma kumwambia, wewe wataka nini wewe? Wewe si ndo ule ambaye uliotaka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Hijra? Na ili niwarudishe nyuma, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipofunga safari kutoka mji wa Maka kufanya hijra kuelekea Madina, Waarabu waliokuwa wakiishi katika mji wa Maka, Quraish na vitongoji vyao, wakaamua kumtafuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anayemleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana zawadi ya ngamia 100, dead or alive. Jambo hili likafanya kila mmoja kuwatafuta na kumtafuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakashindwa. Lakini huyu Suraka aliweza kumwahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila akijaribu kumfikia yuashindwa, kila akijaribu kumfikia yuashindwa. Farasi yake yakuwa ni mwenye kumezwa na ardhi. Baadaye asema, yeye Muhammad, niombee Allah, Mwenyezi Mungu aniondoshe katika hali hii, na yeye ni mushrik. Ar-Rasul amwambia, ya Rabbi, mfariji. Anakuwa ni yule farasi yuweza kutoka kwa mchanga na yuae. Akiona kwamba amefarijika yuenda tena, tamaa ya kupata ngamia 100, aona yuko sawa, ageuza farasi, asukuma, kila ataka kumkaribia Mtume Muhammad mara pili yuingia, yamezwa na ardhi. Mara tatu hivyo hivyo, mpaka akajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalindwa na Allah. Mara ya mwisho akasema, Muhammad, niombe Allah niondoshe katika hali hii. Ar-Rasul akamwombea. Baadaye akasema, mimi si ni mwenye kukuua wala si mwenye. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi nakuomba usiambie mtu kama umeniona. Kisha akampatia bishara kwamba Allah atakujalia utakuwa ni mwenye kupata mali nyingi. Hii ngamia 100 achana nayo, utapata zaidi hapo. Kweli? Akamwambia kweli, Allah amenionyesha. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomwambia hivyo, Suraka akamwambia, wewe ni Muhammad, usemi uongo, hebu naomba uniandikie hiyo karatasi. Akaandikiwa karatasi. Sasa Suraka alipokuja, na yeye si Mwislamu, baada ya miaka 8 au 9 akuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Maka imerudi katika mikono yake, kuna mali nyingi, amekuja na ile karatasi, hebu nipelekeni kwa Mtume, hii ndo karatasi aliniandikia, sijaipoteza. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alimbashiria kwamba atakuwa ni mwenye kuvaa siwara Kisra, bangles za Kisra, ambazo mwajua kiongozi wao walikuwa akiweka marubis na vitu vya thamani thamani vilivyokuwa na thamani na mawe ambayo ni ya thamani. Ar-Rasul akambashiria Kisra, ile bracelet yake utakuwa ni wewe ndio mwenye kuwa. Na naam, baada ya miaka mingi baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khilafa ya Abu Bakar na Umar, Kisra waliposhindwa Wafursi na ikaletwa mali yao, akasema Rasul aliniahidi kwamba hiyo nitapata, hii hapa ile karatasi alihifadhi. Umar akamwambia kweli, madamu Mtume alikuahidi na akakuandikia, chukua. Akaichukua Suraka. Sasa Suraka ibn Malik alipofika akasema, fadanautu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa ala naqati, nikapenya penya mpaka nikaja karibu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yuko juu ya ngamia wake. Qala farafa'tu yadayya bilkitab, nikanyanyua kile kitabu alichoniandikia. Thumma qultu ya Rasul Allah, hadha kitabuka li wa ana Suraqata ibn Malik, hii ndo kitabu linaandikiwa, kumbuka hii, na mimi ni Suraqata ibn Malik. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yaumi wafain wa bir udnu, leo Suraka ni siku ya kukulipa, leo ni siku ya kukulipa kwa wema uliofanya. Siku hiyo walitaka kukupatia nini? Walitaka kukupatia ngamia, sio? Na leo mimi nitakupatia hiyo ngamia. Suraka asema fadanautu minhu, nikaja karibu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi mwenyewe nilipomwona alivyonijibu kwamba leo ni siku ya kukulipa kwa ile wema ulionifanyia siku zile ya hijra, sijasahau Suraka, wala sijakusahau wema ulionifanyia.
na leo nimepata fursa kukulipa kwa ile khairi ulionifanyia. Na muungwana hasahau khairi aliyofanyiwa. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tukafi'unahu fad'u lahu. Mtu yoyote anayekufanyia wema, fanya juu chini umlipe, fanya juu chini umlipe, tafuta opportunity uweze kulipa ile wema aliyokufanyia. Man, mtu yoyote, sanaa ilaykum ma'rufan, aliyofanyia nyinyi wema, fakafiu, make sure you pay back. Fa in lam tukafiunahu fad'u lahu, lakini ikiwa uko katika hali hakuna njia waweza kumsaidia, kama ni mali ya kushinda, kama ni nguvu na afya kwa kushinda, hakuna njia waweza kumsaidia. Kuna baadhi ya watu wanakufanyia wema na wataka kuwalipa ile wema, hujui uanze wapi, kwa sababu kila kitu wanakushinda. Ar-Rasul asema basi angalau fa in lam tajiduna ma tukafiunahu fad'u lahu, ikiwa hamupati cha kumlipa basi muombeeni ad-dua. Na katika dua bora kumlipa mtu anayekufanyia khairi ni kumwambia jazakallahu khaira, jazakallahu khaira, Allah akulipe khairi. Ar-Rasul akasema yaumi wafain wa bir, leo ni siku ya kulipa wema na kufanya wema. Wa bir, udnu, njoo karibu. Alipoletwa karibu Suraka, hapo hapo akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kabla hajapewa kitu. Asema Suraka, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamfanyia wema na akapewa ngamia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipofika Jirana, hapo akawa amekaa siku 5. Ikasemekana kwamba aliingia siku ya Alhamisi na imebakia siku 5 kuisha Shawwal, watu wanaingia Dhulqaida. Bali isemekana kwamba alikaa pale siku 13, na mali ya wale ambao waliopigana nao katika vita Hawazin na Thaqif, mali yao iko pale imejaa. Ar-Rasul akangoja kuangalia kama watakuwa Waislamu. Hakutaka kupeana mali yao, akangoja siku ya pili, siku ya tatu, siku ya saba, siku ya 10, siku ya 13, wiki mbili imeisha, hawaji. Basi Rasul akasema, madamu hawaji, hizi mali tuzigawanye. Rasul sallallahu alayhi wasallam akaanza na wale ambao walioingia katika Uislamu karibuni. Akaanza na Abu Sufyan ibn Harb. Uko wapi Abu Sufyan? Amesilimu Fathu Makkah, hata hajamaliza wiki 5. Kaambia njoo, ngamia 100 chukua. Leo ngamia 100 ukipewa ni kama umepewa lori 100. Yani thamani ya ngamia 100 zama hizo ni kama umepewa trailer ama lori ngapi? 100. Leo ukipewa, wacha lori, ukipewa matatu 10, sio unalala vizuri leo. We na rent mshasumbuana. Mwanzo enda kumwambia tenant, wadai ngapi, kwa shilingi ngapi, nyumba yote nitanunua hii. Fakaifa upewe lori 100 ama gari 100 ukapewa. Sasa Rasul sallallahu alayhi wasallam akawapatia, akampatia ngamia 100, akamtafuta ndugu yake Abu Sufyan ibn Harith pia Al-Harith akampatia ngamia 100, akamtafuta Al-Aqra ibn Habis at-Tamimi akampatia 100, akamtafuta Uyayna ibn Husayn ibn Hisn akampatia 100, akamtafuta Alqama akampatia ngamia 100, akamtafuta Al-Abbas akampatia ngamia, lakini haikufika 100. Akalalamika, akatunga mashairi akasema, ataj'alu nahbi wa nahba al-Ubaid baina Uyainata wal-Aqra' fama kana badrun wala habisun yafuqani mirdasi fi majma' ma kuntu duna mri'in minhuma wa man takhfidhu al-yawma la yurfa'. Yani atunga mashairi asema, kwani kuna tofauti gani baina mimi na yao?
Ikiwa leo mimi sitaheshimiwa, nitaheshimiwa lini mimi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliposikia akaambia, na wewe pia jaza, chukua 100. Vizuri mtu kujitetea, sio? Akajitetea radhiallahu anhu arda. Akaja Hakim ibn Hizam akapewa 100, akataka kupewa, akauliza ya pili, basi niongezee ya Rasulullah 100, hakuna nyingine. Thumma sala miata ukhra fa'ataha ar-rasul, akampatia 100. Akauliza 100, ambia Rasulullah niongezee. Sasa akapewa 100 ya ngapi? Ya tatu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwita, akaona Hakimi kuna tamaa nyingi, akamwita akamwambia, ya Hakim, inna hadha almal khadirun hulw faman akhadhahu bisakhawati nafsin burika lahu fihi waman akhadhahu biishrafi nafsin lam yubarak lahu fihi wa kana kalladhi yakulu wala yashba walyadu alulya khairun min alyadi sufla. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomwona kwamba Hakimi kuna tamaa nyingi, tayari 100 tosha, akataka 100 nyingine, Ar-Rasul akampatia. Akataka 300 akapewa, akawa na ngamia ngapi? 300. Baada kuona kwamba, na hii ulama wanasema katika faida ni kwamba ukitaka kumkosoa mtu usimkataze ukamkosoa, mpe ili baada. Kwa nini? Kwa sababu baadaye asiseme umemkosoa, umemkataza kwa sababu ya uchoyo. Sijui kama tuelewana. Lakini mtu kishampatia, ushampatia, ushampatia, kama afadhali mtoto wako, nataka mpatie, nataka mpatie, nataka, mara tatu mwite, mwambie hii si tabia nzuri. Lakini nataka, huna adabu, toka wewe mlafi. Mwanzo mpatie, kama haimdhuru mpatie, mpatie, mpatie. Ulama wasema mara tatu mpatie. Baadaye wamuita, mwambia hii si tabia nzuri. Ar-Rasul alifanya hivyo. Wataka 100 chukua, nataka 100 nyingine chukua, nataka 100 nyingine. Ar-Rasul akamwambia chukua. Ashatulia. Ar-Rasul akamwita akamwambia, Hakim, hii mali huvutia kwa macho na ni tamu kwa nafsi. Wewe ukiona ngamia hizi zote au ngamia hao wote ni wako, utasikia raha, yavutia kwa macho na wasikia utamu katika nafsi yako. Lakini nakwambia ukichukua hii mali kwa ukarimu na kwa wema, basi ujue kwamba Allah atakubarikia. Lakini hii mali ukichukua na tamaa na watakaya watu na huwatakii wengine, kila kitu wajitakia wewe, hata iwe nyingi vipi, lam yubarak lahu fi, Allah hatakubarikia. Ole wako. Wakana kalladhi yakul wala yashba, utakuwa mfano wa mtu ambaye yakula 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 na hashibi, wataka tu wataka, hakuna siku utashiba. Kisha kamwambia, nakwambia pia, waliyadul ulya khairun min alyadi sufla, na mkono wa juu ni bora mbele ya Allah kuliko mkono wa chini. Mkono wa juu ni ile mkono mwenye kutoa, na mkono wa chini ni ile yenye kupokea. Sasa mwenye kutoa sadaka na mwenye kupokea sadaka, anayetoa sadaka mkono wake ndio bora zaidi. Allah tujalie mkono wetu mkono wa juu insha Allah. Hakim akasema ni hivyo ya Rasulullah, sibarikiwe. Kaambia ya Rasulullah, walladhi ba'athaka bilhaq la arzau ahadan ba'daka shay'an hatta ufariqu dunya. Ambia Rasulullah, hii tabia niko nayo tabia mbaya, na hii nafsi nitaitia adabu na kuambia sitakupokea kitu kutoka mtu yoyote mpaka nitoke dunia hii, tajirekebisha, I will change myself. Ikawa Abu Bakar radhiallahu anhu amuita Hakim alipokuwa khalifa ampatie. Umar Abubakar amwambia Abubakar, sitaki cha mtu mimi, hii ni haki yako. Ambia hii nafsi najua nikiipatia kidogo itaingia mzima mzima, kwa hivyo niliamua kuitia adabu toka siku zile. Khilafa ya Umar akataka kumpatia, kila kimpatia yuakataa, kila kimpatia yuakataa, na hakutaka kufanya hivyo mpaka kufa kwake, mpaka akafa, akawa hachukui hata kitu, ni haki yake hachukui.
Asema Imam Ibn Hajar katika Al-Fath Al-Bari, wa innama imtana'a Hakim min akhdhi al-ata ma'a annahu haqquhu li'annahu khashiya an yaqbala min ahadin shay'an fayatadu al-akhdh. Asema Hakim Ibn Hizam alikataa sahabi huu kuchukua tena kitu kutoka mtu, bali saa zingine ni haki yake. Asema kwa sababu alikuwa yuwajua udhaifu wake, hakutaka kupokea kitu baada ya hapo, na nafsi yake ipate mazoea irudi pale ambapo ilipokuwa. Fatatajawazu bihi nafsu ila ma la yuridu, kisha baadaye akianza kupokea pokea, baadaye atakuwa ni yashindwa kuizuia nafsi yake yavuka mipaka. Fafatamaha an dhalik, akaizuia na kuikata. Ni kama vile mtoto unavomkata mtoto hunyonyeshwa, sio? Hakuna tabia huwezi kuacha, bilmunasaba, hakuna tabia mbaya ambayo uko nayo huwezi kuacha. Na wewe pia kuna tabia uliacha. Tabia gani? Sote tulinyonyeshwa, sote tulinyonyeshwa maziwa, lakini mama zetu kuna wakati waliamua kutukatisha, tukateseka muda mwezi, lakini baadaye tukaacha kunyonya maziwa. Sijui kama tuelewana. Hiyo ni darsa kubwa katika maisha. Kama umezoea kitu kunywa kwa muda miaka 2 au miezi 6, huli kitu, maziwa ya mama tu, ukaacha, hushindi kuacha kitu chochote. Ni wewe tu watu wa tablighi wanasema finya nafsi, ni wewe tu ufinye nafsi, kanyagia nafsi. Tayib, katika mambo wakati hauruhusu, lakini naomba nimalizie kwa kisa hii hata kama nitachelewa, muniwe radhi. Katika mambo ambayo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alitaja ni kwamba alipofika Hunain, sehemu ya Jirana, akawa ni mwenye kugawanya mali, watu wakawa wanakuja wakichukua mali. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya. Abdullah ibn Mas'ud asema, Ar-Rasul akasema, inna abdan min ibadillah ba'athahu Allahu azza wa jalla ila qaumi fakadhabuhu washajjuhu faja'ala yamsahu ad-dama an jabinihi wa yaqulu rabbi ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kuna mja wa Allah, mmoja katika waja wa Allah. Huyu mja ni mmoja katika waja wa Allah, alitumwa na Allah hapa duniani kama mtume wake, aende kwa watu wake, lakini watu wake walimkataa, hawakumkubali kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha, wakasema wewe ni muongo, hujatumwa na Allah. Washajjuhu, wakampiga na mawe na kumpasua vichwa mpaka fajaala yamsahu dama an jabini, ikawa yule mtume wa Mwenyezi Mungu apigwa na mawe na yuafuta ile damu alipigwa akiwa ni mwenye kupanguza kutoka uso wake. Haya alifanyiwa nani? Ar-Rasul Taif. Amekumbuka, alikumbuka yale aliyofanyiwa. Wayaqulu, mtume huyu hakuwalaani, alisema rabbi ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi, usiwaangamize watu wangu, hawa hawajui mambo mingi ambayo ninayoyajua. Kwa hivyo hata kama nimeumizwa, hata kama wameniita mimi muongo, hata kama wamenikadhibisha wakasema hujatumwa na Allah, hata kama wamenipiga, hata kama wamenitoa damu, ya Rabb, usiwaangamize, bali makosa aliyofanya na kuomba uwasamehe. Mimi nishawasamehe na kuomba uwasamehe. Hadha huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena yuwatetea. Kwa nini Allah wasamehe? Fa innahum la ya'lamun, hawana ilmu, hawajui yale ambayo mimi najua. They don't know. Na kuna qaida ulama wanasema al-insanu aduwwun lima jahil, mwanadamu ni adui ya yale ambayo asiyoyajua. Kitu hujui utapinga. Katika matukio muhimu yaliyotokezea ambayo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yalimpata katika sehemu ya Ju'rana ni kwamba Kama ilivyokuja katika Adabul Mufrad na Sunan Abi Daud, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, Abi Tufail ni sahabi wa mwisho aliyekufa duniani. Abu Tufail radhiyallahu anhu asema, raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqsimu lahman bil-Ji'rana, nilimwona Mtume sallallahu alayhi wasallam akigawanya nyama waliochinjwa na akigawanya wanyama waliokuwa hai sehemu inayokuwa kama Ji'rana. Wa ana yawma idh ghulam, siku hiyo mimi ni kijana mdogo sijabalighi, lakini miaka 7 8, I still remember. Ahmilu udhwa al-ba'ir, asema katika hali kama hiyo Rasul agawanya nyama, akaja mwanamke mzee. Mwanamke atembea taratibu, atetemeka. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipomwona huyo mwanamke aliacha yote akiyafanya, akamkimbilia, akaanza kulia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamhag, akambusu, akamleta karibu. Sasa watu wajua mamake Mtume ankufa, huu ni nani? Akatoa nguo yake alikuwa amejifunika naye, akaitoa akaiweka chini. Akaja akamchukua huyo mama akamkalisha, akamwambia kaa karibu yangu. Qala falamma danat min an-nabii sallallahu alayhi wasallam basata laha ridaahu, akatoa ile nguo. Wajua zamani watu walikuwa wakijifunika juu na chini. Sasa ile nguo ya juu akaitoa akaiweka nguo yake mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaweka kwa mchanga. Qala fajalasat alayhi, akakaa huu mwanamke mzee pale, na Rasul ampokea, amsikiza, akuwa mnyenyekevu kwake. Kila mmoja uliza, man hadhihi, mama nani huyu, mama nani? Watu angalia kulia na kushoto. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya watu walikuwa wajua huu mwanamke ni nani, si kila sahaba alikuwa wajua. Tutaje darsa inayokuja leo leo, sio darsa inayokuja inshallah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil.